Ulimbo. Ah, unalala sana mzee.
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi vipi mzee?
Ah, safi.
Kwema.
Kwema, niambie.
Bwana vipi? Sijakuona shamba leo.
Ah, ndugu yangu, toka uniache na kile kisanga asubuhi. Wewe ulivyotoka tu, demu wangu yule wa mjini si amekuja? Na kama unavyojua yule demu ndo kila kitu kwangu. Sasa yeye amekataa kata kata mimi kutoka.
Ndugu yangu ndo unazima mpaka simu.
Ah, ndugu yangu, niache simu wazi tena? Wewe mwenyewe si unanijua tena mzee wa kisanga. Sasa si nitaharibu mapenzi yangu. Sasa nikiharibu mapenzi yangu nafikiri itakuwaje?
Ah. Ila we mtu wa ajabu sana. Wewe umelala usiku kucha na mwanamke. Alafu isitoshe leo asubuhi wewe umetoka kufumania. Utakufa mapema mzee.
Ah, ndugu yangu, hakuna atakayekuwa mlinzi wa dunia. Kila mmoja atakufa. Wewe acha tupige ndonga. Wewe mwenyewe si unajua ndo starehe zetu hizi.
Aya, poa. Mimi ngoja niwahi zangu nyumbani nikapike nile nipumzike. Maana mke wangu ameitwa na mama yake mdogo.
Ah, basi sawa, acha mimi nikawajibike.
Ah, poa bwana, wewe wajibike.
Vipi, kuna usalama?
Usalama upo.
Alikuwa anakuambiaje?
Ah, alikuja tu kuniuliza kwa nini sijaenda shamba kwenda kuandaa mzigo.
Haya, tuachane na hayo mambo, tuendelee na mambo yetu basi.
Ila Sofia, kwa nini huna huruma na mumeo?
Huruma ya nini? Mwanaume yenyewe mwanaume jina hawezi kunimiliki hata kidogo.
Lakini mumeo yule.
Kwa mume gani? Hebu usiniongelee hayo mambo, sije ukanipunguzia mzuka wangu bure unavyoniongelea vitu vya ajabu.
Kwa hiyo hapo ulipo unatamani kama vile ungekuwa hujaolewa ili nikuoe mimi, si ndio?
Yaani hapa natamani niachike hata leo hili tuwe huru.
Sawa.
Ah, Ulimbo. Baba la baba. Wenyewe wanakutaja asali ya walembo. Unaojua mahaba, unaojua mapenzi matashtiti. Wacha bwana.
Mwatu bwana, si kwa kunipamba huko. Aya, niambie unamaanisha nini?
Uelewi kipi sasa? Ha? Mwanaume wa kuwaliza watoto wa watu hapa kijijini. Ha? Ulimbo, usichoelewa nini? Eh? Mwanaume unaojua kuwatesa watoto wa watu hapa kijijini. Vuta picha ndo ingekuwa mimi yani. Ingekuwaje?
Mwatu bwana, unajua umeongea sana, lakini mpaka sasa hivi bado sijajua nini unamaanisha.
Acha utoto Ulimbo. Eh? Ina maana hujui mimi nazungumzia nini? Wahenga wanasema la ya ngoma uingie ucheze. Kwa mimi sitaki maneno ya kuambiwa, nataka niingie mwenyewe nijionee kwamba hiyo ngoma inawambwaje, eh? Inavutwaje?
Sawa, tusubiri. Ila ngoma ikivuma sana mwisho upasuka.
Ulimbo. Oya Ulimbo. Ndugu yangu Abduli, kuna jambo nataka nikwambie, ila una moyo kaka?
Naam. Musa, hakuna mwanadamu ambaye hana moyo alafu anaishi.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Ni moyo wa kustahimili jambo na kuvumilia mpaka pale ambapo utashuhudia kwa macho yako mawili.
Hapo unazungumzia wanaume. Ndiyo naweza. Vipi? Kuna nini?
Zile kebei alizokuwa anazungumza bwana Ulimbo juzi, ni wazi kabisa alikuwa anakuzungumzia wewe.
Sijakuelewa Musa.
Nimemshuhudia mkeo anatoka ndani kwa Ulimbo kwa macho yangu mawili, tena anatoka akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Ndiyo, nina uhakika, ila punguza jazba, wala usiwe na hasira. Mimi naamini ukichunguza hata wewe kweli pia utaujua.
Musa, una uhakika na unachokisema? Sawa. Nashukuru kwa taarifa.
Punguza jazba kaka, sawa? Usiwe na hasira. Sawa, tulia, kila kitu kitajulikana. Sawa. Sawa.
Yaani hujui tu unavyoniuzi. Ikifika mida ya kupumzika, wewe ndio unaanza kunisumbua. Kwa nini unapenda kunisumbua mume wangu? Na ukiendelea kunisumbua, nashuka naenda kulala chini.
Safia mke wangu, hivi unajiona uko sahihi kweli? We ni mke wangu na mimi ni mume wako. Ni wajibu wako kunipa haki yangu.
We, mimi sio mwanamke wa hivyo. Yaani nikuendekeze wewe ili unifubaishe mapema. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe kwa usumbufu. Yaani mimi kaida yangu huwaga sipigagi magoli mengi. Yaani matatu tu yanatosha. Sasa hivi nimekuachia umuonyeshe jamaa kama we mwamba.
Au si?
Hapa hatoki huyu. Hapa hatoki huyu.
Ah, ndo tuone sasa.
Unajua mimi niwaambie kitu vijana wenzangu. Unajua siku hizi wanaume kamili tumebakia wachache sana. Maana wanaume wengi sana sasa hivi wamekuwa wanaume jina tu. Hapa sasa mimi ndo napata hasira. Nasema kama ingekuwa amri yangu, yani kwa sisi wenye uwezo wa kuamudu wanawake wengi na kuwahimili vizuri, basi tungekuwa tumewekwa alama ili tujulikane, wanawake wasipate kusumbuka.
Ili tujulikane. Kwa nini unaongea hivyo? Au unamaanisha nini?
Wanawake wa kijiji hichi hawana dhamana. Maana ukipata bahati ya kukutana naye kimapenzi alafu ukashindwa kummiliki na kumridhisha, basi utakuwa midomoni mwa wanawake wote hapa kijijini. Shida ndo inapokuja hapo ndugu yangu.
Ulimbo, unajua bado unaongea kwa mafumbo sana. Hebu tuweke wazi basi tuelewe.
Hey, kumbe mpaka sasa hivi bado hujajua ndugu yangu. Kuna jamaa mmoja hapa aliwahi kuwa anamfukuzia demu. Basi alimfukuzia yule demu, alimfukuzia akawa anazungushwa tu, anazungushwa tu. Lakini mwisho wa siku yule demu alimtafuta mshikaji kwa sababu alikuwa anataka pesa ya dera. Sasa kilichokuja kutokea, Walivyoenda wakakutana. Ni aibu tupu hata kusimulia. Ila mimi niwaambie tu vijana wenzangu, kwani sisi tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Tuambizane ukweli ujue. Kama kuna shida hapa tujitahidi jamani. Wanawake wanaenda kututia aibu.
Bwana,
Hebu tuondoke hapa maana naona story kidogo.
Ila
bana nyendeleeni bwana.
Bwana vijana wenzangu, tuambizane ukweli, shida iko wapi?
Nye
Tunafeli wapi?
Bwana Ulimbo. Kwani wewe vipi ndugu yangu? Mada inawahusu nini jamaa?
Mwanangu sukuma kete. Unajua kuna kitu kimoja, ukitupa jiwe gizani alafu ukisikia yala
Limemkuta wewe.
Alafu kuna historia moja ndugu yangu sijakuhadisiaga. Kuna kipindi mimi nilitaka nipate mke kwa hili dude hili.
Ili
Kuna mzee mmoja akaniambia ukinifunga mimi nakupa mtoto wangu. Nikampiga goli bwana, kumpiga goli. Kesi mbona ilifika mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji.
acha kutamba wewe, sukuma kete.
Abdul, hebu subiri kwanza. Alafu yule jamaa anatuchukuliaje? Yaani anajiona yeye ndo mwanaume peke yake hapa kijijini. Sisi sote si wanaume.
Musa, huwezi jua wake zetu wanamwambia nini. Alafu isitoshe, yeye ndio maisha aliyojichagulia.
Mimi kiukweli hata ile subra ambayo mimi nimekwambia imenishinda kabisa. Kama vipi wewe mwanzishie tu.
Musa, punguza jazba. Mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu bado sijathibitisha kwa macho yangu.
Eti nini? Kumbe wewe kweli bwegenazi. Ina maana mimi yale ninakwambia yote yani wewe hujaniamini kabisa. Sasa mimi nisingizie yule kwa kipi? Au kuna kipi kibaya ambacho umenifanyia mpaka mimi niamue kumsingizia? Acha hizo mwanangu.
Punguza jazba Musa. We twende. Nini bwana? Twende.
Unazingua bwana.
Ulimbo, tuweke wazi kati ya huyu na huyu, wewe unachagua nani?
Aachane na mpenzi wangu Ulimbo.
Mimi wote mademu zangu hao. Kwa hiyo mtu ambaye atakaona mimi
Atakuja nimfanye kitu kibaya, nitashangaza dunia, hata wewe pia utashangaa. Naomba shemeji.
atanitaka baridi tu. Mimi naishi nao vile vile. Mimi napiga tu ndongo.